Jukumu ambalo umenipatia wewe ambaye unatazama Siz Kitaa Clouds TV kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa 12 kamili mpaka 12 na nusu ni jukumu la kukutafutia madini mazuri sana ambayo yako kitaani ili tuweze kuambukizana hayo madini alafu tuende sawa kiroho safi. Na ndio maana leo niko na mchizi anaitwa Rahim. Yeye anakuja kutupa madini kuhusiana na swala zima la yale malalamiko tunayosikiaga kwa wasanii kwamba hawapati labda zile endorsement, mambo ya matangazo, kudesign na nini. Ndio hayo madini ambayo leo tunapata. So chukua kalamu yako pamoja na karatasi, of course, uweze kusave hiki ambacho sisi tunazungumza kwenye Kirikuu ambacho jukumu lake of course ni hilo. Ulikuwa mtangazaji mwenzangu bana, lakini umenikimbia ghafla.
Kweli nilikimbia kiapo.
Nini ambacho kinafanyika sasa hivi?
Sasa hivi nafanya kazi katika advertising agencies.
Okay.
Hizi ni kampuni ambazo zinafanya kushirikiana na idara za marketing katika makampuni makubwa makubwa. Kazi yetu sisi ni kutengeneza kampeni kwa ajili ya wateja wetu ambao ni makampuni makubwa, kuanzia makampuni ya simu, wauza vinywaji, mabenki, kuhakikisha kwamba bidhaa na huduma zao zinasikika mtaani na watu waweze kuchukua hatua ya kununua.
Okay.
Yeah.
Tuanzie kwenye kumfungua akili mwanamuziki, namna ya kupata hizo tunaita endorsement.
Kikawaida huwa sisi tunavyofanya kazi ni kwamba mteja, mfano labda kama Coca-Cola ama Vodacom, wao kama wao wana idara nyingi, lakini kuna idara ya masoko au marketing, si ndio?
Yeah.
So kawaida kila mwaka wanakuwa na bajeti zao kama vile serikali jinsi ilivyokuwa, ambapo lengo lao wamegawanya mwaka katika vipindi vinne, wanaita quarters, quarter 1 mpaka quarter 4. Na kwenye kila quarter hawa watu wana product au huduma inabidi wazisambaze nchini, si ndio? Sasa kinachotokea ni kwamba baada ya kupanga ile mikakati wanatuletea sisi agency yao. Wakituletea katika agency yao ni kwamba sisi tunakaa, kazi yetu ni kubuni kampeni na mikakati kuanzia matangazo kupitia njia mbalimbali, kuanzia kwenye TV, radio, mabango mpaka kufikia kwa wasanii ambao tunaita influencers au brand ambassadors. Kwa kifupi hivyo ndio jinsi ambavyo tunafanya kazi.
Okay.
Yeah.
Sisi tunakwama wapi? Kwa sababu mimi mwenyewe inawezekana na mimi kuna sehemu nateleza. Inawezekana kwenye hizo ofisi zenu kuna michongo mingi sana, lakini sisi ambao tunasema ni influencers au artists ndio tumelala. Wapi tunapofeli?
Lazima urasimishe kazi yako kuanzia msanii uwe mwanamichezo ambaye tayari ni public figure. Unachotakiwa kufanya, lazima urasimishe unachokifanya kwa kuwa na proper team kwa ajili ya hiyo kazi. Uliuliza swali wapo unapokwama, especially nyinyi wasanii.
Hapo ndo tunapopataka.
Yeah. Unakuta kwamba watu wanafanya kazi kisela. Naelewa kwamba
Cha kwanza usela mwingi.
msanii unakuta meneja wake ni mshikaji wake au tajiri fulani. Kwa hiyo anamuita manager. Manager kivipi? Kazi ya manager ni ku manage biashara ya msanii ama ya talent ama ya yule muhusika, si ndio? Manager lazima uwe na knowledge ya marketing, na lazima pia huyu manager aweze kufahamu jinsi game lilivyo na taratibu jinsi zilivyo, nani wa kumuona, kwa kuongea naye kwa staili gani, vitu gani vya kufanya kama vya kisheria na vya kiserikali pia, ili msanii wako uweze kurasimisha kazi yake na hatimaye kuweza kuchukuliwa serious na makampuni yakaingiza pesa kufanya kazi na hizo brand.
Tumeanzia kwenye usela, si ndio? Usela. Usela unaanzia kwenye image, eh?
Of course, mtu hana time ya kumjua huyu mtu analala wapi, anafanya issue gani. Atamjudge kwa kumwangalia kupitia social media pages zake, anachokiandika, watu ambao ana hang out nao, sehemu anazokwenda na jinsi yeye mwenyewe anavyojiweka. Kwa sababu gani? Chukulia mfano, msanii ni mtoa huduma, anatoa huduma ya sanaa, si ndio? Hiyo ni biashara. Kama unafanya biashara lazima ufuate sheria ya kufungua biashara yako. Ina maana lazima uende BASATA kujisajili, lazima uwe na mtu wa mikakati ambaye ni strategist tunaita, lazima uwe na mwanasheria, lazima of course BASATA wapi kote lazima uwe tayari umejipanga.
Na hapo BRELA huwezi iruka pia.
Kwa staili hiyo, msanii hapaswi yeye kwenda kutafuta michongo ya matangazo. Ushaelewa? Kwa sababu kazi ya msanii yeye ni kuingia studio kurekodi, kama ni kwenda gym, anatakiwa apewe ratiba na meneja wake.
Nizungumzie msanii ambaye sina manager.
Msanii una manager, inabidi ndio ufahamu kama tunavyoongea hivi sasa kwamba nini ambacho unahitajika. Kuna do's and don'ts. Hizi ni kama tips jinsi gani unavyoweza kurasimisha kazi yako ya sanaa ili uweze kuchukuliwa serious. Kuna wasanii kibao wanapata michongo ya matangazo. Mpaka kuna maneno mtaani kwamba fulani wanapendelewa, mbona wao kila siku. Lakini kuna wasanii wengine wanafahamu akisikia Coca-Cola akipita pale Mwenge anajua matangazo ya Coca-Cola kwenye redio yanatengenezwa pale.
Umenielewa?
Akisikia anatengenezwa pale.
Yeah. Wakati sehemu nyingine.
Kumbe ni sehemu nyingine kabisa, kuna agency nyingine.
Kwa hiyo huo, yeah.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba kuna a lot of celebrities ama artists ambao wao wanarukwa mkiwa boardroom, kwamba mteja amekuja anamtaka fulani, wewe unamjibu kwamba, ama agency kama agency inamjibu kwamba bwana, huyu mtu it seems like hayuko serious na biashara yake.
Kinachotokea, sisi kazi yetu ni kumsaidia mteja wetu aweze kupata kampeni nzuri na mwisho wa siku aweze kuingiza bidhaa yake kwenye soko iweze kufahamika na wananchi, na pia wananchi wachukue hatua, si ndio, ya kuweza kuinunua na kuipenda, na jamaa mwisho wa siku waweze kufanya biashara yao vizuri. So sisi tunapotengeneza kampeni, mfano labda tunatengeneza kuna chupa mpya Coca-Cola, tufanye chupa labda ya ujazo mdogo. Mteja anapotetea sisi bwana nataka tutoe chupa ya Coca-Cola ya ujazo mdogo. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha tunaipeleka vipi sokoni Watanzania wakaielewa chupa ndogo. Tutaitengenezea jina labda Coca-Cola Kipotable. Hilo ni jina sehemu ya kwanza. Kisha tunaangalia tupeleke matangazo kwenye radio, TV hadi kwenye digital. Tunaangalia bajeti ya mteja pia jinsi ilivyo. Kama mteja akisema sawa tufanye 360. 360 maana yake tunafanya ATL. ATL maana yake ni above the line. Ndio unaona radio, unaona mabillboard, unaona TV above the line. Kuna digital marketing ambapo ni ma Instagram, Twitter, Facebook. Kisha kuna BTL hii ambazo wanafanya activations za mtaani. Sasa inakwenda mpaka kwenye upande wa media ambapo tunaita matangazo kwenye media houses kama Clouds TV, tunadhamini Siz Kitaa. Lakini kuna sehemu tunasemaje kwamba mteja tunamshauri tunabidi hii product yetu, hii kampeni tumpe msanii au influencer ambaye anaweza kuibeba. So tunaangalia vigezo gani vinaweza kumfanya msanii A aweze kupromote Coca-Cola Kipotable. Tunaweza tukasema labda okay, in a funny way tunataka matangazo ya kuchekesha. Msanii gani labda mdogo mdogo hivi lakini anafanya vizuri. Tuseme Janjaro ni mfupi mfupi naye kama Kipotable fulani, au tuseme kama Nandy. Kwa hiyo tunamuita Nandy, tunamsuggest kwanza kwa client, maana tunafikiria wasanii hawa wanne, mmoja wao anafaa kuwa balozi wa hii kampeni ambayo tunataka kuitoa. So mteja tunampa advantage ya kila msanii. Huyu followership yake iko hivi, kwanza hana skendo, kwa hiyo anaweza kuibeba brand yako.
Kwa hiyo skendo pia issue.
Hakuna brand inayotaka kujihusisha na mtu ambaye hana maadili kwenye taifa letu au kwenye jamii, kwa sababu mwisho wa siku mtu atakasema oh, ile soda fulani ya msanii fulani yule ambaye anakaa hivi na picha za uchi na nini, au mtu ambaye mlevi au vipi.
Okay.
Kwa hiyo mteja anakuwa anaogopa. Kwa hiyo sisi pia lazima tufanye utafiti na mteja anafanya utafiti wake. Tukisuggest jina au majina ya wasanii husika, wanachunguzwa. Mwisho wa siku kwenye kikao tunakaa kwenye ripoti tunawapa max. Huyu kapata 90, huyu kapata 80, mteja anaangalia, tuna close. Kisha close sisi kama agency tunabidi tumpigie manager wa msanii, sio msanii, kwa sababu msanii hana uwezo wa kubargain ni kiasi gani cha fedha inabidi alipwe stahiki kutokana na kazi yake. Why? Hajui biashara ya sanaa, yeye anajua sanaa. Ndio kwenye utofauti uko hapo na kwenye wapo na kwa watu.
Oh.
Tofautisha kati ya sanaa na biashara ya sanaa. Inabidi kuwa kuna watu ambao wana manage biashara ya sanaa. Msanii kazi yake afanye sanaa. Nikikwambia kwamba hii campaign sisi bajeti yetu tunataka kukupa labda milioni 10. Kwa kuwa wewe umeona milioni 10 kwa muda wewe una shida zako utaona ni nyingi.
Kuna deni liko pale studio kwa traveler director pia.
Yeah, lakini sisi kumbe tulikuwa tumekuandalia milioni, yeah, tunakuandalia milioni, kumbe kuna milioni 60. Lakini mtu ambaye anafahamu biashara ya sanaa atasema okay, kiwango hiki si kibaya, lakini kwa kipindi hichi brand ya msanii wangu ipo juu, inaaminika na tumeinvest hela nyingi sana kuhakikisha mpaka amefika kwa hapa. Sisi tunahisi milioni 60 inaweza kufaa. Unaona hata lugha ilivyokuwa kistaarabu.
Yeah.
Unabageni na mteja katika lugha ambayo mna smile, mnacheka, anaona kweli ina make sense. Lakini msanii anakuja kwenye boardroom, ah, chali yangu mimi siwezi kuchukua milioni 10. Nyinyi mnanichukuliaje? Ushaelewa sijui?
Nishajua tunapoteleza Rahim. Tunarudi data datani, kwa sababu inakupa nafasi wewe ambaye ni mtumiaji mzuri sana wa internet, kwa mfano kwenye mambo kama ya mitandao ya kijamii, kudownload, unaelewa, movie zile na nini kwenye simu yako ya kiganjani, ile bando ambayo wewe unajiunga nayo sasa hivi, ukijiunga kwa kile kile kiasi ambacho umejiunga nacho, Vodacom wanakupa bonus mara mbili. Nataka nini tena jamani? Bonyeza nyota 149 nyota 49 alama ya reli. Fresh yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Coca-Cola pia inahusika kwenye kiu yako ama kwenye jambo ambalo unataka.